Jumamosi ya namna yake baada ya kuwa na kelele nyingi, vihoja vya hapa na pale, mashabiki wa Simba wenyewe kwa wenyewe kurushiana maneno. Leo hii nipo na Shabani Mpira Pesa, shabiki na mwanachama na mwenyekiti wa tawi hapa Magomeni. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo. Shabani, mzima?
Mzima, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, buheri wa afya kabisa, Mwenyezi Mungu anajalia afya, tuko salama wasalimini.
Hatulalamiki.
Hatuna malalamiko kwa sababu jana tajiri kazungumza. Kwa hiyo wewe mwingine useme wewe utakuwa nani? Tajiri kasema. Na kile kichaka alichokuwa anajificha wale wahuni, nadhani tajiri kakikata jana. Kazungumza kwamba wana Simba watulie, Simba mzuri inakuja. Sasa unatokea wewe tu mla miogo na unaongea nini? Mimi sina la kusema kwa sababu tajiri kamaliza. Kwa hiyo mimi ni kazie pale ambapo nilikuwa nazungumza kila siku. Wana Simba tutulie. Simba ni taasisi. Simba haizungumziwi kwenye vijiwe vya kahawa. Simba ina sehemu za kuzungumzia. Simba kuna watu wa kuzungumzia. Tajiri kafika kutoka Dubai ana kama wiki mbili. Kakaa vikao vyake, jana kuna statement kidogo katoa. Kazungumza kile alichokiona. Sasa wewe ambaye unapiga piga makelele mitaani, acha piga kelele, lakini bosi kasema na kawaambia wana Simba watulie, na kuna watu walikuwa wanasema kufika fainali ya kombe la shirikisho hayo sio mafanikio. Tajiri kasema kwamba katika mwaka tumepata mafanikio mwaka huu. Sasa wewe mla miogo na chai ya kutu na unambisha tajiri. Si ile chai ya rangi ya kutu shakula ushashiba tumbo jeusi, unambisha tajiri. Tajiri kasema mafanikio na yeye ndo anatoa hela. Haya we ambao unapiga kelele mwenzangu na mimi unatoa bei gani? Kama mwenyewe alotoa hela akasema tumepata mafanikio. Mpiga debe stendi, we dalali wa viwanja, we mpiga makelele kwenye mitandao ya ovyo ovyo, unasemaje? Tajiri kasema katika mwaka ambao kweli tumeanguka, kweli kuna vitu hatujafanya vizuri, lakini katika mwaka ambao tujivunie kwa mafanikio, mwaka huu umo. Miaka 32 33 nyuma ndo tulifika hatua hiyo. Tumefika mwaka huu. Kwa hiyo tajiri anaona katika upande wake kafanyikiwa. Na katika vitu ambavyo yeye aliviahidi tajiri. Maana leo hapa tunamzungumzia tajiri, hatumzungumzii Lofa. Tajiri alisema hivi, ataichukua klabu ya Simba ataifanya iwe kubwa. Kwanza kafanyikiwa. Leo kwenye tano bora Simba tupo. Tena sio tano bora Afrika Mashariki na Kati, tano bora Afrika nzima. Lakini leo ukizungumzia katika klabu ambayo yenye mafanikio katika mpira katika ukanda wa Afrika, huwezi kutaja 1 2 3 4 5 6 7 ukafika 10 bila hata kumtaja mnyama Lunyasi. Tumo. Lakini si ya miaka 32 nyuma watu ndo waliona fainali. Wewe hujazaliwa, hata wazazi hawajafikiria wewe kukuzaliwa. Simba tu tumecheza fainali. Saa nyingine mwanao wewe Mwanaisha kaona fainali ya Simba akicheza. Kwa hiyo yale ni mafanikio. Sasa mtu anapokuambia kufika fainali au za mafanikio, zamani ulikuwa unalala kitanda cha baba, ukinunua chako hata kama cha kamba, hayo mafanikio. Waache utoto. Hii taasisi sio klabu ya kuongelea kwenye vijiwe vya kahawa. Simba Sports Club ni taasisi. Na tuwaambie waseme watakaposema. Mimi naona nikizungumza kuna watu wanatumwa wanatukana. Ila mimi niwaambie wale wanaoandika matusi yote, haki lillahi, matusi yale yanarudi kwa baba yao na mama yao. Yaani yoyote atakayeandika tusi kuhusu mimi katika hizi habari zangu ninazozongea za Simba, basi akitukana ajue kabisa moja kwa moja kama mama yake kafariki linarudi kaburini kwa mama yake, kama baba yake kafariki linarudi kaburini kwa baba yake. Kwa hiyo waendelee kutukana. Ila Simba wanaojielewa wanajua jinsi ya kusema. Nimeona mule wanabishana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini utukane huna hoja? Ngoja. Hapa tunazungumza hoja.
Ndio.
Mimi nazungumzia hoja ambazo zitakuwepo. Hamna kwenye katiba ya Simba inaposema kiongozi akikosa kombe ajiuzulu au aondoke. Kama ipo mtu aje kunionyesha. Hamna sehemu iliposema kwamba ukifungwa mara nyingi na Yanga uondoke madarakani. Huo ni ushamba. Sasa sisi hatutaki huo ushamba, hapo hiyo kizamani. Na hawa wanaofanya leo hawageni. Sisi tumefanya hayo vitu. Tumeona havina maana. Sasa kama wanataka kutangaza majina, mimi nimesema vaa suruali, shusha matakoni, acha boxer nje, utapata viewers. Sio mpaka uiongelee klabu yetu bwana. Simba klabu ya watu. Ukitembea matako nje utapata viewers. Papa papa watu, Shabani, lakini lala wewe unaiongelea Simba upate viewers. Shusha boxer.
Lakini Shabani, ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanazungumza, ambao waliweza kufanya press siku ya nyuma hapa, wakina Dr. Mohamed Hamisi wanalilia Simba kuto kuchukua ubingwa ndani ya misimu minne mfululizo, lakini pia wanalalamika ndani ya miaka minne ya mwenyekiti Murtaza Mangungu wamefungwa nje ndani mara tano mfululizo.
Na Young Africans, kitu ambacho wao kinawauma, lakini pia wanadai haki yao ya wanataka kuwa wanachama wa Simba, kitu ambacho kwa hivi sasa ndani ya Simba hakipo wala hakifanyiki.
Simba
Unaona wana hoja ama hoja zao ni dhaifu.
kwanza mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Simba na Arsenal mkubwa nani? Simba na Arsenal mkubwa nani? Arsenal sio mkubwa. Arsenal ana miaka mingapi ubingwa hana?
Lakini hii ni
Na ngoja, na mashabiki wa Simba wengine wako Arsenal. Ushawahi kumuona mshabiki wa Arsenal ambaye yuko Tanzania hapa anaandamana kiongozi wa Arsenal atoke? Sema watu wana ile kujuana ile. Unajua ile kujuana ile kujuana, wale watakujuana. Sawa eh? Simba na Arsenal, Simba mbeba ubingwa mara nyingi kuliko Arsenal. Kuna mashabiki wa Tanzania wanapenda Arsenal na jezi wananunua bei kubwa. Ushawahi kumuona mshabiki wa Tanzania kaandamana kiongozi wa Arsenal atoke? Wale wanatumika na nyuma mwiko. Sasa sisi klabu yetu iko strong sana. Ndio maana tajiri katulia jana kaandika waraka. Waraka aloandika tajiri na ndo sheria kwenye klabu ya Simba. Haya, atoke mbwa mwingine ajibu. Amjibu tajiri. Tajiri kasema katika mwaka tumepata mafanikio kwenye barua yake, kama nimesoma vibaya. Mwaka huu uongo. Se we nani Chekinoma unaolalamika nje? Unamjua Chekinoma?
mama ni nani?
Basi nitafute wakati wako nitakutajia. Wale wote Chekinoma. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mzalamu Abdudu Mzalamu. Ukimuuliza Chekinoma nini na ndo atakwambia.
Wanasema kufika fainali sio mafanikio, mafanikio ni kuchukua kombe.
Mafanikio, ndio maana nimekwambia hivi.
Kama medali ya Zanzibar tayari ilishachukua, lakini pia Simba tayari ishawahi kufika fainali.
Mafanikio yako hivi. Nisikilize. Ngoja, ngoja. Wale akili zao ni mbovu, hapo maisha yao ni magumu. Umeelewa eh? Wale wote wale ukiwachunguza mmoja mmoja, maisha yao ni mabovu time. Kama una maisha mabovu, kama ulikuwa huna chochote, sawa, una hata biashara, ukafungua hata kagenge, so mafanikio. Sasa genge biashara, lakini wewe kwako so mafanikio kutokana na uwezo uliokuwa nao. Klabu yetu ya Simba vivyo vikombe walivyobeba hao jamaa nyuma mwiko, sisi tumebeba mara 4 kabla ya wao. Lakini ukiachia hiyo, kuna vilabu Ulaya ulipozaliwa mpira vikiingia hatua ya robo finali tu ya mashindano wanafanya sherehe mpaka watu wanakufa. Ilienda kwa kombe au robo finali. Waache ushamba. Simba kufika fainali ya kombe ya shirikisho ni mafanikio. Na mimi ninachoshangaa hawa mashabiki ninavyoona washamba zaidi. Na atakayekasirika akasirike. Wakati nyuma mwiko kacheza fainali, kaitwa Ikulu pale na rais, na walikuwa wanatutambia na zile medali zao. Hawa mashabiki ndio walikuwa wanasema, yani na sisi kwa nini tusifike fainali? Na sisi leo tumefika fainali kwa sababu wanatumika na nyuma mwiko. Kile ile furaha yetu wanataka kuiua. Ionekane furaha yetu, yani sio furaha ila nyuma mwiko ndo furaha. Kwani nyuma mwiko ndiye kombe alibeba au alifika fainali? Hamna mashabiki wetu walikuwa wanawasifia nyuma mwiko wamefika fainali. Kwa nini leo timu yako imefika fainali uibeze? Wale wanatumika. Na sisi tuwaambie, wataongea sana. Mimi wasiniite chawa, waniite kiroboto.
Ng'ang'anizi.
Ila kwenye Simba nasimama kwenye mstari ulionyooka. Mimi kiroboto. Si unajua kiroboto alivyo? Aking'ang'ania atoki. Mimi sio chawa, mimi kiroboto. Na niwaambie wale wanaoniita chawa wabadilishe jina, mimi jina langu kiroboto. Ila sitotoka kwenye hii.
Wanasema Shabani unapewa pesa.
Sitotoka kwenye hii. Inategemea na wao waende kwa staili nyingine. Mwenyekiti kasema kwamba kuna mwanaume mwenzie kamfuata chooni anashangilia. Labda inawezekana wale mahabithi fil amal. Maana ukiwa habithi unamfuata mwanaume mwenzio chooni. Sasa wewe mwanaume mwenzio uko chooni unamfuataje? Ila mimi niwaambie sitotoka kwenye hii. Tukaneni, ongeeni mtakavyoongea, sitotoka kwenye hii. Na hata Mohamed Dewji Mo hajatoka kwenye hii. Ndio maana alipofika alifuata utaratibu wa katiba yetu. Aliwaita viongozi wake, aliwaita baraza la ushauri, akawaita viongozi wa bodi, wakashauriana. Baada ya kama wiki moja na nusu, jana ndio katoa taarifa. Na akasema bado kuna vitu anafanya kazi, atatoa tena taarifa. Sasa yule Mohamed Dewji kalopoka kama nyinyi, kafuata hii, kafuata hii. Ukiingia humu ndani ndio utaona vitu vingi. Lakini mimi nakazia sehemu moja. Mkurugenzi wa wanachama na upande wa wanachama ambao unaongozwa na Murtaza Mangungu, tutendeeni haki wanachama. Kuna wanachama wanatudhalilisha, si wanachama wengine tuonekane wandazimu. Leo mtu anatoa kadi yake, mimi mwanachama, mimi mwanachama, unatetea humo. Unaenda kuwatukana viongozi wako. Katiba hii inakataa kutukana viongozi. Katiba hii inazungumza iwapo utaongea maneno ya uchonganishi yasiyoeleweka. Katiba hii inasema mwanachama Unasimamishwa au unafutwa wanachama. Mzee Hamisi Kisiwa, wewe na ndo mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Lakini mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu, wewe ndo mwenyekiti wa klabu tuliokukabidhi mamlaka ya klabu yetu ya Simba. Tunaomba hawa watu wachukulie hatua. Usipowachukulia hatua hawa watu, basi unatukosea wanachama klabu ya Simba ambao tunahitaji mafanikio ya klabu yetu ya Simba. Hawa wahuni wanachukua kadi kupitia migongo ya baadhi ya matawi, wanakuja kutokana na klabu yetu. Hawa watu wanatumika. Mwenyekiti wa klabu ya Simba kupitia mkurugenzi wa wanachama, usipochukua hatua kwa hawa watu ambao wanatudhalilisha wanachama, basi kwenye mkutano mkuu na wewe tutakuwajibisha. Kwa sababu katiba inazungumza usimchukulie mtu kama shemeji yako, kama shemeji yako nyumbani kwenu, kama mtu rafiki yako nyumbani kwenu. Fuata katiba inavyosema. Mshabiki mwanachama, sio mshabiki, mwanachama akizungumza maneno yasiyokuwa sahihi katika klabu, sheria mbili zipo na humu inasema umfukuzi wewe, simamisha afu tuletee kwenye mkutano mkuu. Tunamalizia kama panga la Alpaslan. Tunakata kinabaki kiwiliwili, unabaki nyumbani, unabaki kijiwe cha kahawa, unatukana kwenye kijiwe cha kahawa, maneno yako yanakuwa yana point. Hatuwezi kuwa na wanachama mambugila mbugila katika klabu ya Simba ya sasa.
Unafikiri nini kinasababisha Shabani mpaka hivi sasa mashabiki wa Simba hamzungumzi katika lugha iliyokuwa moja? Migogoro imekuwa ni mingi, mnapishana kauli, huyu anazungumza hivi, mwingine anazungumza hivi vile. Mkiwatazama wapinzani wenu wamekaa kimya huku wakiendelea kupanga mipango yenu, lakini kwa upande wa Simba migogoro inazidi kushika hatamu kila siku.
Mashabiki wa Simba anazungumza vizuri na Simba mgogoro hamna. Binadamu tuko tofauti. Wako binadamu wanasema Mungu hayupo mpaka leo, hata kama yuko duniani na anatembea na hajui kama zile nguvu amempa Mungu. Kwanza unaamini hilo kwamba kuna watu wanaamini Mungu hayupo? Kwa hiyo hata Simba wanaoipinga Simba leo, hao ndo wanaoamini Mungu hayupo duniani. Si umeelewa? Na kitu kizuri lazima kichukiwe. Simba ni klabu bora namba 5 Afrika au namba 4. Kila ina mambo bora. Kwa hiyo ili kuwachukia Simba lazima utengeneze ka propaganda kwa watu wa njaa, uwapeleke kwako ili waende kutuvuruga. Kuna siku msemaji wao yule mtoto anavaa miwani kama daktari wa macho yule alisema iwapo watamfunga USM Alger, iwapo watamfunga USM Alger wakikamata nafasi ya 5, wao ndo watakuwa wamevunja rekodi katika ukanda wa CECAFA kushika nafasi ya 5 katika ubora Afrika. Wametakiwa goli moja tu wameshindwa. Sisi tumekamata nafasi ya 4, hapo anatokea mwanachama klabu yetu anaenda kusema yale sio mafanikio. Huyo sio mwanachama klabu ya Simba. Huyo anatumika. Tena huyo kuna neno lingine naweza tukasema huyo ni foreigners kwenye klabu ya Simba. Wenye Simba yao wanathamini uwepo wa Simba kufika hatua ya fainali ya shirikisho, na kwetu ni thamani kubwa na tunavimba nayo. Na niwaambie wana Simba wanaoitakia mema klabu yao wavimbe. Leo huyo huyo anazungumza kwamba Simba wanachama na washawishi wasiende kununua jezi, wanachama na washawishi wasiende uwanjani. Leo Jelut yule umemwona yule Jelut tumemweka pale kwa sababu ashaingia mkataba na klabu yetu ya Simba Sports Club. Umeiona Mokola? Huyu ndo bosi wa Simba Sports Club, Mohamed Dewji Mo. Sawa? Hawa wanahitajika kuungwa mkono na matawi na wanachama na mashabiki wote wa klabu. Leo anatokea mtu mmoja ambaye kamtapeli mama mmoja Zanzibar kwamba ana mtoto wake kampa hela 300,000 ili atampeleka kwenye Simba B Academy. Hela kawa na yule mama mpaka leo Zanzibar analia. Dr. Mohamed Hamisi. Mimi namtaja kweli. Maana wanataka sasa tuvuane mpaka suruali. Tunavuana mpaka boxer sasa. Na kama yeye ana mambo yake, ana mambo yangu mimi ayaseme. Dr. Mohamed Hamisi ndo aliongoza kile kikao cha wale wahuni. Yeye ndo alichukua picha ya mtoto ambaye yuko Marekani, mwana mitindo, akasema yule mtoto mwana yeye amefariki, watu wamchangie hela. Wamemchangia hela. Zile hela kumbe yule mtoto sio wake, watu wameenda kugugo yule mtoto yuko Marekani. Leo yule anakushawishi mwana Simba kwamba usinunue jezi za mtu ambaye katia bilioni 8. Leo anakushawishi mwana Simba uandamane nchi nzima. Wana Simba tunaenda wapi? Wana Simba tuko kama watu ambao hatuko katika hii dunia. Huu ni msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni masikitiko makubwa sana. Kwa nini wana Simba hatujielewi? Simba ni taasisi. Sasa anapofikia mtu mmoja muhuni kwa maisha yake ya kawaida anawakontrol watu wengine, hilo ni kosa. Simba inaongozwa na hii. Mimi nasema na kuishika hii kwa sababu Hii ndio inatuongoza. Bila hii Simba hakuna Simba, hakuna mwongozo. Bila hii katiba hata kwenye nchi rais hawezi kuwa rais wa nchi. Sasa leo anatokea muhuni, anawaita watu vikao, anaenda kuzungumza uhuni. Juzi mmemuuliza, bwana unazungumza haya maneno, waandishi wa habari mmeweka kamera zenu mezani, mmehitaji maswali, hakukataa maswali
Swali lilikuwa
kwa sababu alichokiongea ni cha kiongo na cha kinafiki. Mimi leo mwandishi nioje afu niulize maswali unaotaka wewe mpaka asubuhi, ila nikisikia kiu niruhusu ninywe maji.